Kumezungumzwa mambo ya vikundi vya sijui ni woza mawoza woza. Hatutarajii kuona hawa watu tena. Wazazi tuchukue jukumu la kuangalia watoto wetu wanafanya nini. Sasa tukipata mtoto wako ni woza woza, hata wewe mzazi tutakufuata, tutawafuata, tuulize ulikuwa wapi. We will even arrest the parents who are nini wala watoto hawa, because tumekuwa tukiimba kila wakati, kila wakati. Machief, hao watoto ambao wanasumbua hawa we are talking about, these are children who drop out of school. Na hata nyinyi na wazee wetu wa vijiji mtatuambia ni kwa nini hao watoto wana drop kwa shule, kwa nini hawaendi shule, wanaamua kushika mapanga. So make sure that we don't have any loitering nini juveniles within your respective areas. Mambo ya madawa ya kulevya tumejua sasa, tumepata ripoti vile madawa haya yanaingia hapa Malindi, na hivi karibuni mtaona tukitia mbaroni watu kadhaa. Kwa hivyo wale ambao wanahusika kwa biashara hii, tafadhalini tafuta biashara nyingine ufanye, ama kama unaona ni biashara nzuri fanya hiyo kwa nyumba yako, si ndio?
Kwa muda mrefu tumekuwa na sheria za kuangazia masuala ya ardhi, lakini hapa kwetu Kilifi hatujakuwa na sera ambayo inaongoza serikali na washikadau kuweza kushughulikia masuala ya ardhi. Na hivi sasa kama ilivyoelezwa katika speech hii ya Mheshimiwa Governor, tuko na hiyo sera ambayo sasa inafanyiwa public participation, na inapokamilika na kupitishwa pale bungeni, sisi kama watu wa Kilifi tutakuwa na sera ambayo itakuwa inatuongoza kuweza kutatua changamoto zetu za masuala ya ardhi.
Ningeomba department ya security nahamasisha, mnafanya kazi nzuri kwa upande wa usalama na tunaona kazi yenu na ninaona kazi yenu pia mimi nikiwa kule Nanjani, lakini nataka kuongezea ni tuweke juhudi, kwa sababu ikiwa mimi kama kijana kiongozi wa vijana nilipatikana na dharura kama hiyo, kuna vijana wangapi wako huko na hawasemi? So kuna haja ya kuongeza nguvu katika hii mambo ya security, kwa sababu imenitokea mimi mwenyewe, nina alama ya injury ya visu katika mwili wangu.
Kuna mambo mengi yanafanyika kama hizi vikundi vya wozawoza. Wozawoza wametusumbua sana, hata saa hizi mama mboga ako na shida hata akienda sokoni. Ni mambo mengi sana yanatendeka, lakini hatuwezi kulaumu serikali kwa sababu wanafanya juhudi zao na mpaka kuhakikisha kila kitu kiko sawa sawa.
Tukipoteza mmoja katika utumizi wa madawa ya kulevya ni hasara kubwa sana, si kwa mzazi, ni kwa nchi mzima.